Halali nimekuoa, mekuweka nafusini, na mbali nawe nikiwa hujipata majuzini. Halali.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin sayyidil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wapendwa watazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni tena katika kipindi chetu, kipindi cha Utamu wa Ndoa. Ndoa tamu kaka, ndoa tamu dada, ni tamu kweli, sio utani, lakini mume awe mwema, mke awe mwema. Sio mume mwema mke vurugu, sio mke mwema mume balaa. Wakutane wote ni wema. Yule mume amemchukua mke kwa sifa hii, fadhfar bidhati dini tarbati yadaki. Na mke naye amemkubali mume kwa sifa hii, idha jaakum man tardhauna khuluqahu wa dinahu fazawijuhu. Wakikutana hawa, basi mambo yatakuwa tamu kweli. Naam, tulianza maudhui yetu, lakini muda ikawa umetuminya mbavu, tukashindwa kuendelea nao. Kwa hiyo leo alhamdulillah tutaanza pale tulipoishia, kwamba mwanamke kwa tabia yake alivyo ni hayyinatun layina, ni kiumbe ambaye ni mwepesi laini, sahlatu linqiyadi, ni mwepesi wa kufuata, wala hana tabu. Mwanamke alivyo wallahi laini safi kabisa, ni mwepesi wa kufuata, lakini yatasallatu alaiha shayatinu linsi waljin fayughayiruna tilka sifat wayufsiduna safaa alqulub. Lakini mwanamke huyu anasalitiwa, asalitiwa, akashambuliwa huyu na kina nani? Na mashaitani majini na mashaitani watu. Fayughayiruna tilka sifat, wanaharibu zile sifa zake ambazo ni hayina layina sahlatul inqiyad. Yughayirunaha haulai shayatin, hawa mashaitani, shayatinu ljinni wal ins, wanaharibu kabisa tabia zake. Wa min ulaika shayatin, miongoni mwa hao mashaitani, awalan wasailul ilam, vyombo hivi vya habari. Wasailul ilam tukharibu albanat wanisa wazawjat. Naam, wasailul ilam allati ma daabat tahrisu ala alifsadi baina alzawji wa zawjatihi wa tusawiru rajula annahu dhalimun mustabid faafsadat alwudda wa qata'at alaiqa almahabba. Vyombo vya habari hivi vinajitahidi na kupupia kabisa kuharibu kati ya mke na kati ya mume na mke wake. Kwa hiyo vinafanyaje? Tusawiru rajula annahu dhalim, vinaleta picha ya mwanamume kwamba ni dhalim, dikteta, haambiliki. Kwa hiyo kwa kufanya kwao hivi vyombo vya habari vyaharibu mapenzi yaliyopo kati ya mume, vinakata mahusiano yaliyopo kati ya mume. Yaani ni kwamba hapa kinachozungumzwa kwamba ni ile mtu ameoana na mke wake, ndoa ya kisheria. Kwa hiyo wanaleta kabisa ndoa inafungwa na nini, lakini hayatuhuma zaujia kabihatun marra, mabaya sana. Mume anampiga makofi mke, anamnyanyasa, chakula anamnyima, ana ujauzito lakini pia anampiga mateke. Tusawiru hakadha, yani mume anaonekana hafai katika maisha ya ndoa. Thumma hiya fil janibi al-akhar, upande mwingine sasa, hiyo wasailu lilam taati bilhabibi wasadiqi walashiqi, alafu tuzayinu alalaqa almuharrama watujamilu hadithahu watulatifu ibaratihi watuhawinu alalaqa baina arrajuli alajnabi walmar'a. Angalia kazi.
Kwa upande mwingine, vyombo hivi hivi vya habari vinaleta tena nini? Vinaleta picha. Vinaleta picha katika misalsalati, katika tamthilia, kwamba vya watu ambao hawajaoana, mtu na nani na hawara, mtu na hawara wake. Sasa wakishaleta hivi, wanapamba ule uhusiano wa haramu, wanaupamba kweli kweli, sio kama ule wa kwanza wa ndoa ya halali, huu wa haramu wanaupamba kwamba maneno mazuri, watu kufanyana mambo, hawapigani, wanafanya ni maisha yani easy kabisa, mepesi kabisa ya mtu na hawara. Fatashuru zauja binaqsi zawjiha wa adam ishbaihi lihajatiha. Kwa hiyo mwanamke ambaye si makini, mwanamke ambaye hamjui Mungu ni nani, imani yake imepungua katika nafsi yake, mwanamke huyu anamuhisi mumewe kwamba ana upungufu, hamshibishi haja zake. Fatusbihu wakad taqallaba qalbuha wa karihati zawjaha. Inatokea sasa tayari moyo wake umeshabadilika, anamchukia mume wake, anamchukia mume wake. Mashaitani haulai shayatin, hayana masikio, hayana macho, hayasemi, ni summun bukmun umyun, walakin tukharibu lbuyut. Huwezi ukaenda ukakifuata chombo cha habari ukakiita ukaambia chombo cha habari salamu alaikum. Ni vitu tu hivi, lakini tukharibu lbuyut, tahdimu lbuyut, kwa kuleta zile musalsalati, tamthiliati zile, kwamba yaleta ya hawara, watu wanaishi vizuri, eti kimada, mtu na kimada waishi vizuri, uhuru, anapotaka kwenda ambia nenda. Lakini kwenye mtu na mke, ya zauju wa zauja, basi tena mambo yanakuwa ni magumu, makofi, mateke, yani maisha wanayatengeneza ni mabaya. Yani wanachotaka kufanya wao kwamba watu wathamini maisha ya kukaa hivi hivi ni mazuri zaidi kuliko maisha ya ndoa. Kwa hiyo mwanamke akiangalia tamthilia kama hizi, na wakaa wakaziangalia dada zetu, kuna tamthilia za Kichina, hata lugha ya Kichina hawaijui, lakini utamwona mtu, nyinyi mbona mwatudanganya nyinyi kina dada, lugha ya Kichina huijui, lakini eti sasa pale amesema hivi, pale pale watu waongea kule wang buha madong dong wang buha chang chiu nini, wewe Mswahili mzima ndio ukajua lugha hiyo, si uongo huo? Basi watu wafuatilia na yaathiri wengine, chozi la mtoka bwana. Vyombo vya habari viangalieni sana hivi, vipo ambavyo maana asilahu dhu haddain, wasailu lilam silahun dhu haddain, kikitumika vizuri fabiha wa ni'ma, lakini kikitumika vibaya, subhanallah, ni bomu, swarukh, naangamiza kabisa. Kwa hiyo hilo ni shetani la kwanza. Wathani tahdimu lbuyuta tuhdamu lbuyut min jalasati lfarighat min badi lsadiqati wazamilat fi hisasi lfaragh au ljirani fi jalasati lduha walasr. Jishetani jengine linaloharibu nyumba, jishetani jengine linalobomoa nyumba, jishetani linalobomoa nyumba jengine ni lipi? Ni vile vibaraza, vile vibaraza wanavyokaa wanawake wakati wamepumzika, hawana shughuli, vile vibaraza vyao vile, min baadhi sadiqati, kwa marafiki, watu wa makaa mashosti na mashosti, wazamilati au mashosti, fi hisasi lfaragh, wakati hawana shughuli wamepumzika pale, ndio vyapatikana hivi vibaraza hivyo, kwa watu wanungunika, mara mtu amepita sikia vikwakwa, he, haya huko haya huko nini, vikwakwa vya ajabu ajabu tu wanawake. Ashasemwa mtu hapo, au tayari mume ashasemwa, au jirani fi jalasati dhuha wal asr, au kwenda kwa majirani, majirani ambao si wazuri nao, vikao vile vya wakati wa dhuha, wakati wa asri. Falhadithu istihzau bil azwaji, bas, yani mazungumzo hapo ni kuwakebei wanaume tu na kuwacheza shere wanaume. Wataharidhu alaihim watamarrud ala ushi zaujia, kupeana misukumo, misimamo ya ajabu ajabu. Mi mume wangu mimi nimemweka hapa hakoowi, wewe mumeo vipi? Mi pia ndo natafuta njia ya kumnanii. Wewe mwanamke hata haya huna, wewe umemkamata mumeo namna hiyo, wewe ni mke kweli?
Wewe atakiwa uwe chini ya amri ya mumeo. Sasa wewe umefanya mpaka mume amekuwa chini, wewe ndio uko juu, mke wa vipi wewe? Arrijalu qawamuna ala nisa. Wewe unayefanya hivyo kweli ni mke tu waswali swala tano, khamsa salawati, ukafunga Ramadhani, Mume akitaka kutoa sadaka pia yastadhinu minki, la yatasaddaqu hata yastadhin minki. Sasa kaifa, vipi, why, kwa nini inakuwa hivi? Kwa hiyo watu pale katika jalasati zile watu wanaambizana mambo ya kipuuzi tu, kusema sema wanaume tu. Sasa kullu mra'atin tad'i anna zawji fa'ala bi kadha wa qala li kadha wa ahdhara li kadha, kila mmoja asema mume wangu kanifanya hivi, kaniletea hiki, sikafa hatta takunu zawja almiskina udhunan tasma'u fayaqau fi qalbiha kurhu zawjiha albakhil wa zawjuha almashghul wa zawjuha alkasul. Ndio hatima yote. Yule kasema hivi, huyu kasema hivi, yule kasema hivi, huyu kasema. Sasa kuna mwanamke mwingine miskini hana la kusema, hajafanywa chochote, awa kama udhuna, awa ni sikio tu lasikiliza tu pale, awa nini, ni sikio lasikiliza. Fayaqau fi qalbiha, maana hakufanyiwa. Huyu sasa mume wangu kanifanya hivi, mume wangu kanipeleka hivi, kanunua sofa hizi, yeye hajafanya lolote. Kwa hiyo pale inajengwa chuki, anapata chuki kwa mumewe, maana mumewe ana kijiubakhili kidogo, alafu mumewe vile vile ni mtu wa shughuli nyingi, hawai, akija nyumbani basi yuko bize, au ni mvivu mvivu. Tayari mtu amchukia mumeo kwa vibaraza hivi. Asingekwenda kwenye vibaraza hivi mwenye akabaki pale pale, alikuwa mwena ni mzuri, hata kama awe mvivu, awe mashughuli, awe bakhili, alikuwa mwena ni mzuri. Lakini kenda kwa hao makungwi namba 2 na namba 3, akenda akapewa maneno vikao hivyo. Hili ni shetani nalo pia laharibu nyumba za watu, na haya mwayajua na watu wote wayajua. Mtu katoka kwao salama salimini na mumewe, kaingia mjini, kakutana na vibaraza vya wambea, fitna, visabengo, aharibiwa nyumba hivi hivi. Vibaraza viache hivyo, we mtoto, na kushika sikio hadi utoibike. Acha vibaraza vibaraza hivyo, sivyo vilivyokuleta hapa kwenu. Nyinyi ni Waswahili, kuna Wadigo, kuna nini. Kuna msemo wa Kidigo wasema mwasaga nguruwe, kazi ya rungayo ndio aendayo. Nguruwe akiingia shamba kazi kula muhogo tu. Wewe lililokutwa huku kwenu shamba ni sijui nini na mkomamanga, wewe kula mkomamanga tu. Nguruwe saga na nini tu hapa, muhogo tu. Usijitie ufuni na watu wengine, hao wana maisha yao na wao wana maisha kwenu. Leo waja wamwacha mumeo, wamchukia mumeo, kisa ni watu tu. La yakun ahadukum immaa, usiwe immaa. Mara hawa unao, ukija huku umekuta maneno ni kweli, ukija huku nakwambia ni kweli, huna msimamo. Kuwa na msimamo na mume wako, msikilize mumeo, ndiye aliyekutoa huko kwenu. Leo hafai. Gogo limekuvusha nani, dau limekuvusha limekuwa gogo. Ama kweli mfadhili mbuzi mwanadamu atakuudhi. Tupate mapumziko mafupi, baadaye and baada fasila tutarudi tena katika maudhui yetu.
Halali nimekuoa, mekuweka nafusini.